Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Naam, sisi tunaendelea kuyazungumza leo katika michezo tukiwa hapa nje ya dimba la New Amaan Stadium huko visiwani Zanzibar. Kubwa zaidi ni mchezo wa fainali wa kombe la shirikisho la TFF CRDB Bank Federation Cup, na ambapo leo Young Africa dhidi ya Azam FC wanakutana hapo kwa ajili ya kuminyana vikali. Nani ataibuka kuwa bingwa hapa? Tunasikiliza wadau wanayapi kutuambia maandalizi yapoje, mashabiki wa pande zote mbili watayazungumza hapa. Nimekutana na moja ya kijiwe hapa nje kabisa ya dimba la New Amaan Complex, lakini kwambie tupo na PMBet ambao anakuambia endelea kuwa mwanafamilia wao, maana mazuri zaidi yanaendelea huko kupitia pmbet.co.tz. Unaweza kuwa mjanja zaidi ndani ya Super Sport, lakini ndani ya Royal Plus kwa ajili ya michezo yote ya kasino. Mimi naitwa Kaina, Picha Safi anakusogezea Moxin Kimonji. Twende tukawasikilize wadau wenyewe wenye jambo lao wanasemaje. Mambo vipi?
Fresh fresh, mambo vipi?
Upo poa eh?
Niko poa, niko poa.
Naona mnaangalia mambo mawili matatu hapa.
Bwana, tupo tumetulia, tunasubiria muda ufike twende tukatimize jambo letu. Sisi hatuna maneno mengi.
Hamna maneno mengi.
Hatuna maneno mengi maana tumemuonyesha huyu bwana kwamba tunamuweza na tunaitaka kweli hii mechi.
Ndio.
Kama ilivyokuwa kwa mwenzake tulivyomuonyesha kwenye ligi.
Mwenzake nani?
Kuna mmoja tumemuonyesha kwenye ligi kwamba tunaitaka ile nafasi na ili kombe pia tunataka. Yaani wanavyotaka na sisi tunataka hivyo hivyo. Kwa wao waache wapige kelele, muda ukifika itajulikana tu. Ili taifa kubwa, ili taifa kubwa. Hatuwezi bado. Sisi tumewekeza.
Nyinyi hamwezekani.
Sisi tumewekeza, wao wana mdomo mwingi. Sisi tumewekeza, tunaweka hela.
Kumbe.
Hela ndio inaomwagika pale.
Sawa, na kuona upo na mwenzako hapa, wote mkiwa mmevalia jezi zenu za Azam FC mapema sana bwana.
Ndiyo kabisa.
Mchezo saa 2:15 wewe asubuhi yote hii hapa.
Yaani mimi mwenzako hata kazini naenda nayo, sina wasiwasi, navaa kokote pale. Hii na ulamba, hata sikukuu nilinunua nyingine.
Sikukuu nunua nyingine.
Nilinunua nyingine. Mimi kila siku nanunua hizi, zinapendeza.
Hayo mapenzi ya chama lako.
Kabisa kabisa.
Tuambie leo, wanasema wenyewe wanalitaka ili kombe waongezee pale ambapo wameanzia. Wamechukua ligi, wanasema sasa hivi wanaitaka ili kombe la shirikisho.
Unajua mnapokuwa watu wawili, ukisema wewe unataka peke yako unakosea. Kama wao wanataka na sisi pia tunataka vile vile. Ila muda ukifika sasa tajulikana nani alikuwa anataka zaidi. Kila mtu anataka, ila alikuwa anataka zaidi baadaye atajulikana. Na hilo swala liko wazi kabisa. Kwa sababu hata mara ya kwanza kwenye mechi ya pili nafikiri kwenye ligi uliona tuliwaambia point 3 za kwenu tunazitaka na tukazipata vizuri tu. Kwa hiyo safari hii kile kitu ambacho wao walizoea kukiona kwa leo sidhani kama watakiona tena.
Hapa.
Leo hamna hicho kitu hapa, hakiwezi kutokea hapa.
Sawa bwana, usiondoke. Mimi nataka niwasikilize na wengine nimpate mpinzani wako nakutana naye leo hapa. Ana yapi? Nani katolewa loser? Nani katolewa loser?
Vipi?
Nani kafungwa tena? Mbona sikia unashadadia?
Wanjano ndo kafungwa.
Wanjano ndio umefungwa.
Hapana, siwezi kufunga mimi wanafunzi wangu wote hao dada.
Wote unawafundisha wewe.
Wanafunzi wangu hawa. Halafu hawa wote Simba hawa.
Anko ya kweli hapo.
Ha?
Ya kweli hapo.
Simba.
Wewe Simba.
Nampiga sasa hivi hapa.
Na wewe mwalimu wako ndio yule.
Yuko? Si anaongea tu maneno. Ana lolote.
Sawa bwana, nimekutana pia na shabiki wa Simba hapa. Mambo vipi ndugu yangu?
Fresh.
Salama?
Nashukuru Mungu.
Uko poa lakini.
Niko poa.
Naona mapema mnajiweka sawa, lakini leo tunaona kuna mchezo mkubwa sana hapa wa fainali. Azam dhidi ya Yanga. Wewe ni mnyama, maana hadi uzi unanitambulisha hapa. Vipi huu mchezo?
Huu mchezo mchezo mgumu. Ushanifahamu? Huu ni mchezo mgumu. Kwa mchezo wa fainali huwezi ukasema kwamba Azam anapigwa au Yanga anapigwa. Dakika 90 ndio ambayo itajulisha kwamba nani kachukua kombe, nani hajachukua. Ila tukisema kwamba bwana Azam anashinda tutakuwa tunaongopea, au tukisema Yanga anashinda tutakuwa tunaongopea. Kwa sababu Yanga anapigwa na Azam, Azam anapigwa na Yanga katika ligi. Ushanifahamu?
Yaani ile michezo miwili ya mzunguko.
Sasa kwa leo unaweza kusema yoyote yule atakuwa na bahati yake basi atachukua kombe.
Wewe dua zako lakini zimelalia wapi? Maana sikia nyinyi mnamuombea mabaya jirani yenu.
Kwani wewe mbaya wako utamwombea vizuri?
Ubaya ubaya.
Ubaya ubaya tu. Mimi namwombea Azam achukue kombe hili. Sababu akichukua Azam kombe, mimi nitakuwa nimechukua ngao. Yanga amechukua kombe la ligi. Azam amechukua kombe la nini hilo? Sasa itakuwa vizuri tumegawana vikombe.
Yaani unachotaka kila mtu
Japo itaonekana mimi nimechukua viwili, japo la muungano wanasema sio kombe, lakini ile ni kombe kwamba lile ndio la taifa.
wanasema lile kombe la halina
Lile la ligi kuu kule, lile la tunaweza kusema la Tanganyika. Sasa tuliochukua sisi la muungano, lile ni kombe la taifa kubwa zaidi kuliko lile pale.
kubwa zaidi. Kumbe.
Ndio maana yake.
Kumbe wanavolibeza hivyo wanajisumbua.
Wanajisumbua tu. Sababu ile kula muungano, kwani ligi la kwa Zanzibar wanashiriki? Hawashiriki eh? Sasa muungano Zanzibar washiriki? Basi ndio ujue kwamba lile ni kombe kubwa kuliko kombe makombe yote.
Kombe bila Yanga kombe.
Ushanifahamu?
Unasemaje?
Kombe linalochezwa bila Yanga hilo kombe.
Umemsikia lakini?
Kombe linachezwa bila
Yaani kombe kama hayupo Yanga hajashiriki halina ushindani.
Kwani amekata ngoja kakatazwa au kakataa mwenyewe? Unajua amekataa kwa sababu gani?
Kwa nini?
Yule kakataa kajua kusema wanaume wapo huku, Azam na Simba wapo huku. Tukienda kule wataenda kutuchapa. Na ndio maana kakataa kama yeye mimi huko sishiriki.
Kwa hiyo yani unamaanisha Yanga kaogopa ukubwa wa Azam na
Kaogopa. Kaogopa.
Vipi unakataa sasa? Unakataa.
Yanga ameona akija atakuwa ni ulafi kwamba kila kitu achukue yeye tu. Sasa wenzio watapata nini? Kwa hiyo ndo akaamua asije ili wenzio wapate. Maana akija atakuwa ulafi sasa kwamba kila kitu wewe uchukue wewe tu.
Wanasema mmewakimbia.
Ulafi nitaonekana mimi mlafi kwamba kila kitu anachukua yeye, kila kitu anachukua yeye.
Sikia lakini.
Akaona awaachie.
Kitu gani alichochukua yeye anachosema kila kitu achukue yeye?
Yaani kwamba eti bora kuliko nyinyi.
Kachukua ligi na FA anachukua leo.
Ngoja.
Nani Yanga?
Muuliza na makombe mangapi yeye ya msimu huu?
Yanga anachukua.
Muulize kwanza.
Wewe una makombe mangapi msimu huu?
Ana kombe moja la ligi na la pili hili la FA la leo.
Haya, mimi nina ngoja. Ili ushachukua ile?
Anachukua. Bado kukabidhiwa tu.
Ushachukua. Hesabu kile kitu ulichoweka mfukoni.
Sasa hilo si bado kukabidhiwa tu.
Wewe utasemaje mimi Madina mdai shilingi 10,000 alafu mnaye pesa kipo kwa Madi, utasema yako hiyo?
Hilo kombe la FA bado kukabidhiwa tu, kunyanyuliwa bwana kapteni anyanyue basi.
Nijibu swali.
Basi.
Hapana, wanatamba siku hizi wanasema nyinyi mmeenda shirikisho mlilibeza sana kwamba ndo kombe la walopoteza.
Kwani lile kombe la luza sawa, lakini la watu walioshindwa sikatai. Kwani wao ile kombe hawajashiriki? Hilo kombe wao hawajashiriki?
Msimu ule wao walifika ni finali.
Hawajashiriki? Walishiriki.
Unataka limboti ndio unacheza hivi.
Sisi tumefanya vipi? Hatukushiriki ule hayo mashindano. Tumeshiriki. Na hao kafu wana akili zao, ndio maana wameweka yale mashindano. Shanifahamu, wanashiriki yale mashindano, japo mnasema ndio watu walioshindwa, lakini hao ambao wanashiriki kwenye mashindano hayo ndio wagumu. Inawezekana kwa wagumu kuliko hao waliokuwepo kwenye klabu bingwa.
Ndio maana Ahmed Ally semaji lenu kasema kwamba pengine shirikisho ni bora zaidi ya klabu bingwa.
Sadakta. Shanifahamu eh?
Kumbe kweli.
Ndio maana yake. Sababu ukiangalia timu zote zinazoshiriki shirikisho mwaka huu ni zote ni timu kubwa, ni timu nzuri. Shanifahamu? Hawa akina nani hawa? Akina sijui Laja sijui nani, ni timu kubwa zile. Wote wameangukia kwenye shirikisho. Shanifahamu? Kwa maana wanashiriki yale mashindano kwa msimu huu ni vigogo vingi ambavyo vimekimbilia kule. Shanifahamu? Ni sisi ukiangalia sisi ni wanaume, kwa sababu kila mwaka ukihesabu tukienda tukishiriki klabu bingwa, tukishiriki shirikisho, wale tunayekutana naye sisi au kundi yetu sisi na wale ndio wale wanaochukua kombe. Hilo kwanza unakubali hilo?
Mimi nakusikiliza wewe hapa.
Unalikubali kwanza hilo?
Labda umwambie ndugu yako hapo.
Ukiangalia mwaka tumecheza klabu bingwa, wale tuliocheza naye klabu bingwa wale ndio waliochukua kombe. Mwaka jana tulikuwepo tumecheza na Al Ahly hao ndio waliochukua kombe. Tukienda kwenye mashirikisho huko ndio wanachukua wao. Shanifahamu? Kwa maana sisi hawa sisi tunaona watu wa kawaida tu, wache waongee. Naona wajimalize. Lakini nakwambia vipi? Kuanguka si kuteleza, kuteleza sio kuanguka au kuanguka sio kuteleza. Msimu bado upo, sisi tunajipanga. Ligi ya msimu ujao tutaoneshana.
Sawa. Bwana, nyuma yangu pia hapa nina ndugu zangu. Mambo?
Poa vipi?
Uko poa?
Fresh kabisa.
Wewe unaitwa nani na shabiki wa timu gani?
Naitwa Musa.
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 Shabiki wa timu gani?
Sijui Yanga damu.
Mimi mwananchi.
Mwananchi mie.
Sawa, niambie maandalizi yenu ni yapi leo hapa?
Mechi leo hii mapema tu.
Mapema kivipi?
Chukua kwa sababu tumemwita Azam huku Zanzibar kwa sababu aje kuona marashi ya Zanzibar. Kamili hiyo.
Huku ndo penyewe huku.
Huku ndio penyewe kwa sababu tunamfunga na tunamlisha boflo za Zanzibar. Maana da hamna Zanzibar.
Sawa, lakini tumemsikiliza Azam naye anasema kwamba ili kombe pengine ni target yake kubwa msimu huu naye kulichukua.
Hamna kwa sababu ili kombe la shirikisho Azam aweze kuchukua mara nyingine. Kwa sababu sisi tunaweza kuchukua makombe yote na matuzo yote.
Wana Fei, wana Kipre Junior amesema leo hapa watawaadhibu tena. Na unakumbuka Faisali mara ya mwisho alikuadhibu katika mchezo wa ligi.
Najua ila kwa leo kuna Aziz Ki, kuna Pacome, kuna Aucho midfield na kuna Mudasiri mpigaji simu. Kila mechi lazima apige simu.
Hapa simu zitaita leo.
Leo simu inaita mapema tu. Mapema tu simu inaita Mdasiri.
Lakini Pacome mchezo wa mwisho alishindwa bwana.
Niliona kweli kwa sababu ilikuwa mechi ngumu, ndio maana akapata chance sana, kwa sababu Pacome aliumia dakika ya 7. Yao Kassa aliumia dakika ya 5, ikawa wote wameshatoka. Ila kwa leo Mzize kwa sababu anachukua kiatu bora, ana magoli 6. Mapema lazima, kwa sababu atengezewe aweze kuchukua mapema tu kiatu chake. Kwa sababu leo tuna kiatu, tuna kombe, tuna makombe kwa Yanga yetu. Yaani leo Yanga leo ana furaha kabisa kuchukua makombe yote msimu huu.